Mara na sasa turejee Dar es Salaam ambapo waziri wa nchi ofisi ya Rais, menejimenti ya utumishi wa umma na utawala bora, George Huruma Mkuchika amesema watumishi 40,000 wamebainika kugushi umri wa kuzaliwa.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati akikabidhiwa ofisi na aliyekuwa waziri wa wizara hiyo Angellah Kairuki, Mkuchika amesema kutokana na hali hiyo serikali haitapandisha mishahara hadi hapo zoezi la uhakiki litakapokamilika.
Kwamba serikali ilikuwa inataka kwanza ijiridhishe hao tunaowapandisha mishahara wapo, kwa sababu katika kuhakiki imebainika baadhi yao wamekufa, lakini mishahara ilikuwa inaendelea kutoka, ilikuwa inaendelea kutoka. Kwa hiyo itakapokuwa zoezi la kuhakiki limekamilika, itakapokuwa limekamilika ndio tunaenda katika hatua ya kuboresha maslahi ya watumishi. Wako watu ambao walitakiwa wao wameshastaafu, lakini kwa sababu walidanganya umri wakasogeza nyuma tarehe ya kuzaliwa, bado wapo kazini ingawa wameshavuka 60. Idadi yao wanafika 40,000. Sasa hiyo nao ni uhakiki mwingine.
Kwa upande wake, Waziri Angellah Kairuki ambaye amehamishiwa Wizara ya Madini amesema kazi kubwa aliyoifanya katika wizara hiyo ni kurudisha nidhamu ya kazi kwa watumishi wa umma.
Kuzifanya kwa takriban karibia miaka miwili, haijafika miwili kabisa, miezi 23, lakini tunaamini tumeweza kufanya kazi kwa mafanikio makubwa, ingawa changamoto bado zipo, huwezi ukamaliza ndani ya muda huu mfupi, na naamini amekuja katika wakati sahihi.
Na ni waziri wa madini wa sasa Mheshimiwa Angellah Kairuki.